Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama umekuwa ukifuatilia kwa uzuri kabisa hapa Bongo Super Media, tuliwahi kutoa taarifa kuhusiana na msajili vyama kuzuia ruzuku ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo CHADEMA wakapitia wakati mgumu kweli kweli kwa kuanza kuchangisha tone kwa tone. Lakini kesi hiyo wakati CHADEMA wakichangisha tone kwa tone walipeleka kesi mahakamani, ambapo mwisho wa siku kesi imesikilizwa mara kadha wa kadha na sasa maamuzi yakatoka kutoka mahakamani siku ya hii leo, na taarifa tunayo hapa kiganjani kwetu. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, taarifa hii inaeleza kwamba Mahakama Kuu yafuta amri ya msajili kuzuia ruzuku ya CHADEMA. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake ile amri ya mtoa ruzuku aliyosema kwamba anazuia ruzuku ya CHADEMA, sasa Mahakama Kuu imefuta amri hiyo ambayo ilitolewa na msajili wa vyama, huku wakati huo huo Mahakama Kuu inampiga kombora msajili vyama vya siasa kuwa msajili, jitahidi kusimamia majukumu yako bila hisia za siasa. Kwa maana yake yule ambaye anasajili vyama inabidi asimamie masuala ya msingi katika upande wake, sio ajikite zaidi katika upande wa siasa. Hivyo kesi ya CHADEMA wameshinda kweupe hadharani kabisa. Kwa maana yake ruzuku yao inabidi wapewe kama kawaida, kwa sababu ruzuku walizuia, inabidi hivi sasa wapewe ruzuku yao. Mtazamaji Bongo Super Media, CHADEMA sasa wamerudi katika ubora wao ambao watu walikuwa wakiusubiri kwa hali na mali, kwa sababu ruzuku walizuiwa, wakawa wanachangisha tone kwa tone. Sasa amri ya msajili vyama imefutwa na mahakama. Kwa maana yake CHADEMA inabidi wapewe ruzuku yao. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.